Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.
RJ the DJ.
Mambo vipi?
Shwari, pole sana na msiba isi.
Tushapoa bro.
Kila mtu amekuwa na definition yake tofauti tofauti juu ya Ruge Mutahaba. Natamani nijue definition yako wewe when we say define Ruge Mutahaba.
Nikisema ni mdefine Ruge Mutahaba naweza nikatumia maneno marefu mengi sana. Lakini kwa ufupi naweza nikasema ni mtu ambaye ni master. Ni master, ndio maana watu wengi wanamuita Scofield. Na ni mtu ambaye ni master tuseme, ambaye yupo katika kila sehemu, multi talented. Yeah.
Wakati umepost kuhusiana na msiba, comments zilikuwa nyingi sana za matusi. Watu wakiwa na connect kuhusiana na WCB Wasafi kuonekana hawako sawa sana na Clouds, lakini wewe ukajivua hilo WCB Wasafi ukafanya. Mimi nafahamu sababu, lakini wapo watu ambao hawajui kwa nini upo hapa leo. Tushare nao the historical background.
Niko hapa kwa sababu ni msiba. Msiba ni msiba wa kila mtu, msiba wa binadamu mwenzetu, wa kila mtu. Mbali na hivyo pia ni bosi wangu. Ni bosi wangu ambaye nilifanya kazi kwake miaka ya nyuma. Na pia alikuwa ni kama brother, ni mtu ambaye alikuwa ananisaidia. Mbali na mshahara anaweza akanipa hela ambayo nikimuomba tu kwamba bana boss, da leo nimekwama hivi na hivi na hivi. Ni mtu ambaye anasikiliza na kushauri. Yeah.
Na kipindi ambacho WCB ilionekana haiko sawa sana na Clouds, ulikuwa na mawasiliano naye, mnawasiliana kwa namna moja ama nyingine?
Sasa hiyo nadhani tungeongelea mambo ya msiba ingekuwa ni mazuri zaidi.
Kipindi ambacho akiwa anaumwa pia ulikuwa unapata time labda ya kumuuliza hali na nini?
Hakukuwa na mawasiliano na yeye kwa sababu alikuwa ni mgonjwa, kwa hiyo haikuruhusiwa kuzungumza naye yeye kama yeye, lakini kwa mawasiliano kwa namna moja nyingine alikuwa anapatikana.
Na sasa hivi hatunaye tena. Kila mtu anakuwa ameguswa kwa namna yake. Wewe kwako ina affect nini sana?
Ni kumpoteza mtu ambaye ana umuhimu, kumpoteza mtu ambaye ana umuhimu kwenye jamii. Yeah, hiyo ni pengo. Ni pengo kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni mastermind. Yeah, ni pengo ambayo mtu ambaye alikuwa anaaminika kwa jamii tumempoteza.
Kwako wewe pengo la Ruge Mutahaba lina ukubwa kwa kiasi gani kwenye tasnia ya burudani nchini?
Ni mtu mwenye mchango mkubwa, ni mtu mwenye mchango mkubwa kwenye burudani yetu sisi ya entertainment ya kimziki, filamu na kila kitu. Kwa hiyo mchango lazima uwe mkubwa sana kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye wa kwenda front kila sehemu. Yeah.
Sawa.
Mimi aliniona ofisini moja kwa moja. Aliniona ofisini moja kwa moja na baada ya mimi kufanya jitihada ya kwenda pale. Mimi baada ya kufanya jitihada kwenda pale akaniona, akasema anaamini kwenye kipaji changu, basi niendelee kufanya vizuri. Niendelee kukaza buti, nitafanya vizuri.
Tunafahamu kwamba wewe RJ una undugu na Diamond ambaye kwa ukubwa, kwa kiasi kikubwa, kwa asilimia kubwa, bila kupepesa macho, mafanikio yake pia yana mkono wa Ruge Mutahaba. Na kabla hajafariki Ruge kulikuwa kuna tetesi kwamba hawa wawili hawako sawa. Kinachoendelea kwenye mitandao ni kwamba hata mpaka sasa hivi Diamond hajapost, hajasema chochote. Aside it pia alikuwa anaonekana ana criticize kila kilichokuwa kinaendelea Clouds. Ni kweli kwamba tatizo lao ni kubwa kiasi zaidi ya kile ambacho wamesaidiana kwenye maisha kama kaka wa Diamond. What do you have to say kwenye hili?
Nachoweza kusema kwamba nita disappoint kwa hilo swali kwa sababu mimi sio msemaji wa Diamond, kwa hiyo niombe radhi kwa sababu sitaweza kulijibu kwa sababu mimi sipo upande wa msemaji kama msemaji wa Diamond. So kwa hilo swali hapana, sitaweza kulizungumzia.
Labda kwa namna moja, kwa sababu umeshafanya kazi na Ruge, yeye pia na uhakika connection baadhi ulimpa yeye akafikia pale alipofika, haujawahi hata kumshauri kwamba yo dude, you are wrong here?
Kila kwa upande wa kazi mtu anafanya vitu vyake. Kwa hiyo yeye anafanya vitu vyake na mimi nafanya vitu vyangu kwenye right way.
Yeah, so anachokifanya kwenye right way ni sawa na mimi ninachofanya kwenye right way ni sawa.
Chochote cha kuambia ndugu, jamaa, marafiki na wote walioguswa na msiba na familia ya Ruge Mutahaba nje ya Mutahaba?
Msiba ni wetu sote, msiba ni wetu sote, umetugusa sana sana vijana, naweza kusema hata wazee pia. Kikubwa nachoweza kusema tu sisi vijana tupendane, hata wazee pia. Tusisahau kusali kwa sababu mwisho wa siku hapa duniani ujue sio sehemu yetu sisi ambayo inatakiwa tufanye hichi tunachokifanya sasa hivi. Hii ni sehemu ambayo inatakiwa tuje sisi kumwabudu Mwenyezi Mungu na nini, kupendana, kusali, kufanya vitu ambavyo vinastahili na vinampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama wewe kijana, mpende ndugu yako, sali, tubu. Yeah, inshallah mwisho wa siku tutakutana huko.
It looks like maisha ni mafupi sana. Kwa hiyo nobody knows kesho yake. Hata sekunde 5 zinazofuata hatujui mimi na wewe tutakuwa wapi. What do you have to tell Diamond kama mfano kwenye hili kwamba Ruge Mutahaba amefariki? Hawakuwa na mawasiliano, maelewano mazuri. Pengine wapo wengine ambao hawana maelewano naye mazuri and hatujui kesho yake au kesho yao. What do you have to tell as the brother?
Mimi sina la kuongea hapo. Hapo sina la kuzungumzia.
Hata kama kaka ushauri wowote.
Hii sio sehemu ya ushauri sasa. Mimi nadhani kwa niliyoongea yanatosha.
Sasa kwa time yako kama kuna kingine ulitamani kushare na sijakuuliza.
Tusisahau kusali. Tumuogope Mwenyezi Mungu. Hivyo.
Asante sana kwa time yako.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.